Hata kwa lugha 10,000 bado haitatosha. Mungu atuponyaye, atuiponya ponya kabisa. What shall I
What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me.
Nikupe nini?
Nikupe nini, Mungu wangu, sababu umetenda mengi kwangu.
Nara, nara.
Nara, nara, eh, narekele, narekele mo.
Nara, nara.
Nara, nara, eh, narekele, narekele mo.
Nakutukuza.
Nakutukuza, nakusifu, nakushukuru.
Nara, nara.
Nara, nara, eh, narekele, narekele mo.
Nawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na nawakaribisha nyote katika ibada ya leo. Na leo tunashiriki neno katika kitabu cha Zaburi 116 kuanzia mstari wa 12 hadi 13, na ninazungumzia jambo kuhusu kumrudishia Bwana shukrani. Na ni swali nauliza, je, utamrudishia Bwana nini kwa wema wake? Maana hivyo ndivyo mzaburi anauliza. Kwa hivyo utakaposoma Biblia inasema maneno haya: nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Mstari wa 17, nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Ni jambo la maana wakati ambapo Bwana ametenda mambo ya ajabu. Na mzaburi inaonekana alikuwa anapitia hali nzito sana. Ndiposa akasema, ni nini nitamrudishia Bwana kwa wema wake, kwa ukarimu wake? Na nasema ni kikombe cha wokovu atainua, na hiyo ilikuwa ishara ya kutangaza ushindi, kuinua kikombe cha shukurani, kuambia watu haya ni yale ambayo Bwana amenitendea. Na ni kweli ukitazama hiyo hiyo Zaburi mstari wa 3 na wa 4 unaelewa kile mzaburi alikuwa anapitia. Anasema maneno haya: kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Mstari wa 4, nikaliitia jina la Bwana, e Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Na mstari wa 8 unasema, maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Kwa hivyo Mungu alikuwa amemtendea mambo ya ajabu, maana amemuokoa, amemponya na mauti. Na ukitazama jinsi ambavyo mzaburi ananena maneno haya, ulinganishe na kitabu cha Samueli wa pili sura 22, utaona maneno kama yale Daudi akiyanena. Ndiposa wengi ambao wananena kuhusu Zaburi hii wanasema ni Daudi aliyeandika. Kwa hivyo ukiangalia maneno katika Samueli wa pili sura 22 mstari wa kwanza, alafu tutasoma mstari wa 5 hadi 7, maandiko inasema maneno haya: basi Daudi akamwambia Bwana maneno ya wimbo huu siku ile Bwana alipomuokoa mikononi mwa Sauli. Kwa hivyo Daudi aliimba wimbo, aliimba Zaburi wakati Bwana alimuokoa mikononi mwa Sauli. Na mnaelewa ya kwamba Sauli alikuwa anatafuta maisha ya Daudi aiangamize, lakini Mungu akamuokoa. Mstari wa 5 unasema, maana mawimbi ya mauti yalinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana, naam, Nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. Mungu alimuokoa Daudi na shida ambayo unaona kwamba anasema kamba za kuzimu zilinizunguka. Anaziita kamba za kuzimu. Mstari wa 5, mawimbi ya mauti yalinizunguka. Kwa hivyo unaona hali ile alikuwa anaipitia ni nzito, lakini akamuita Mungu, akamlilia Mungu na Mungu akamsikia. Posa anasema ni nini nitampa Bwana? Nimrudishie Mungu nini kwa ukarimu wake? Na hilo ndilo swali na kuuliza msikilizaji wangu na wewe unayenitazama. Je, kwa yote Mungu amekutendea utamrudishia nini? Na ni kweli hatuwezi kumrudishia Mungu, hatuwezi kumlipa Mungu kwa wema wake. Lakini huwa anatarajia tuwe na sifa, tuishi maisha ya kuonyesha shukurani mbele zake. Ndipo Zaburi 104 Biblia inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Tunapaswa kuishi maisha ya shukurani. Na hii inanikumbusha jambo ambalo naichukua kama tahadhari. Wakati wowote Mungu anatutendea mema, anatufanikisha, anasababisha hata mashamba yetu yawe mazuri, familia zetu zifanikiwe, tujihadhari tusimsahau. Maneno haya mtumishi wa Mungu Musa aliyanena katika Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasema, tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Mstari wa 12, ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mtumishi wa Mungu Musa aliwaonya, mnaingia nchi ambayo imebarikiwa na mtabarikiwa, lakini mjitunze, msimsahau Bwana. Msimsahau Bwana, lazima mkumbuke mahali mmetoka. Na ukiangalia hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 10 hadi 11, Musa aliwaambia waziwazi yale ambayo inawapasa kufanya baada ya Bwana kuwabariki. Mstari wa 10 nasema, nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Mstari wa 11, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo. Baada ya kubarikiwa, baada ya kuona ukarimu wa Bwana, Musa aliwahimiza Waisraeli wamshukuru Bwana, waishi maisha ya shukurani. Lakini tunaelewa katika historia ya Israeli hivi sivyo walivyoishi. Tunaona waliishi maisha ambayo baadaye, hata baada ya kuingia katika hiyo nchi, walimchukiza Bwana badala ya wafurahie, maana amewatoa utumwani, amewaingiza kwa nchi imejaa baraka, dhahabu, maziwa, mambo mazuri katika hiyo nchi. Lakini sio hivyo ilivyoendelea. Utakaposoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 6, unaona Musa katika wimbo anauliza swali hii: je, mnamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Lakini mstari wa 15 anasema, lakini Yeshuruni au Israeli alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Mstari wa 16, wakamtia wivu kwa miungu migeni, wakamkasirisha kwa machukizo. Musa akatabiri na akasema maneno yaliyotendeka Muda mfupi baada ya Israeli kustawi katika nchi yao. Na tunaona kwamba walipiga teke. Na ni jambo mbaya wakati ambapo baada ya Mungu kubariki mtu, mtu anapiga teke, anakuwa mnene, anamwacha Mungu aliyemfanya ama aliyemuumba, anamdharau mwamba wa wokovu wake. It's sad. Ni jambo ambalo ni la huzuni. Na wakati wowote ambapo Mungu anatubariki lazima tujihadhari. Hata kama hatuwezi kumlipa na chochote, lakini anatarajia mioyo ama maisha ya shukurani. Wakati Mungu hata amekuponya, wakati Mungu amesikia ombi lako, ulikuwa unawindwa na mauti na Mungu amekuokoa, unapaswa maisha yako yote kuishi maisha ya shukurani. Na hii inanikumbusha jinsi ambavyo Yesu aliponya wenye ukoma 10. Wao walipaza sauti waliposikia Yesu anapitia mahali pale. Alipita katikati ya Samaria na Galilaya, na wenye ukoma 10, 9 walionekana ni Wayahudi, mmoja alikuwa Msamaria. Na wote wanapaza sauti, Bwana mkubwa tuhurumie. Na Yesu aliposikia sauti zao akawaponya, akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na katika kwenda wakapona. Lakini mmoja tu ndiye aliyerudi, na akarudi kwa Yesu akiwa anapaza sauti akimsifu Mungu, na akaanguka kifurifuri mbele za Yesu. Na wakati alianguka kifurifuri mbele za Yesu, Yesu katika mstari wa 17, utakaposoma Luka 17 mstari wa 17, Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hivyo wengine wote hawashughuliki. Wakati Mungu amewatendea muujiza kama ule, wanauchukua ni kawaida. Hata hawawezi kujichosha kwenda kwa Yesu kumwambia asante. Na hii ndiyo tahadhari. Mara nyingi wakati Mungu anatubariki, kunakosekana watu ambao wana moyo wa kumsifu Mungu, moyo wa kujinyenyekesha kwa Mungu na kumwambia Mungu asante kwa yale ambayo umetenda. Na hii inadhihirika hata katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Tujihadhari wakati ambapo tunasema tunamjua Mungu. Wayahudi walisema wanamjua Mungu. Sasa angalia, hata anapowafanyia muujiza hawashughuliki kwenda kusema asante. Lakini Msamaria anasema lazima niende niseme asante, na anavunja vunja na hiyo jambo. Anajiangusha kifurifuri mbele ya Yesu, anasema nimeshukuru, nimeishi na ukoma huu na umeniponya, siwezi kukulipa, lakini ninashukuru sana. Nataka niseme hivi, tusichukue kama ni kawaida zile baraka ambazo Mungu ametubariki nazo. Tunapaswa kwenda mbele za Mungu na maisha ya shukurani, tukitangaza uaminifu wake, tukitangaza rehema zake, maana Mungu kabisa amekuwa mwema kwetu. Taka tuombe. Na wewe ambaye umenisikia, nataka nikueleze jambo moja. Kama umeishi maisha ambayo Mungu amekutendea mengi na hamshukuru, hiyo ni dhambi. Ambia Mungu akusamehe na uishi maisha ya shukurani. Nataka tuombe. Na vile vile nataka niongeze jambo moja. Kama unahitaji, amini Mungu na atakutana na hiyo hitaji na Bwana atakuwa msaada wako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neno lako nalohusu shukurani, nalohusu kuja mbele yako na mioyo ambayo inatazama baraka ambazo umetubariki nazo. Na popote ambapo tumechukua baraka kikawaida, tunakosa shukurani mbele yako, tusamehe. Na asante kwa sababu ya wote ambao wamesikia neno lako, na waombea katika changamoto zao, katika maradhi, katika shida mbalimbali. Bwana, wajibu kulingana na utajiri wako. Wainue, jibu kila ombi kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na wewe uko pale na haujaokoka, sitafunga bila kukupa nafasi ya kumkiri Yesu ndio aokoe maisha yako. Sema nyuma yangu: Baba, kwa jina la Yesu, nisamehe dhambi zangu. Kutoka sasa nakubali Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki na awalinde.